Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari njema kwa wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika mkoa wa Arusha, ambapo kwa upande mwingine waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Damas Ndumbaro leo ameongoza zoezi la utiaji saini na mkandarasi unaohusiana na ujenzi wa uwanja mpya wa michezo jijini Arusha. Ndumbaro amesema kwa sasa kwa upande mwingine uwanja ambao utakajengwa pale jijini Arusha ni uwanja wa kisasa kwa ajili ya michuano ya AFCON ya mwaka 2027, na ikumbukwe Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu ambazo zitakwenda kuandaa michuano ya AFCON kwa mwaka 2027. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashuhudia serikali ya nchi ya Tanzania iliweza kusema kwamba watajenga viwanja vingine vipya viwili vya kisasa katika mkoa wa Arusha na mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kwa upande mwingine tayari mkoa wa Arusha kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoka kwa Damas Ndumbaro siku ya leo ameweza kutia saini na mkandarasi ambaye atakwenda kuujenga uwanja mpya, uwanja wa kisasa, uwanja ambao kwa upande mwingine utakuwa bora na wa kuvutia nchini Tanzania. Sasa kwa upande mwingine, moja ya picha ambazo zimeweza kuonekana zikiuonyesha uwanja mpya ni kama inavyoonekana katika video yetu, ni uwanja wa kisasa kabisa. Uwanja huu kwa upande mwingine utakuwa na uwezo wa kubeba mashabiki 30,000, yani nusu ya mashabiki ambao wanaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na uwanja huu kwa upande mwingine ukiuangalia ni uwanja wa kisasa ambao utakuwa umefunikwa mpaka juu. Ukiuangalia unavutia kweli kweli kwa jinsi ambavyo uwanja huu unaonekana. Na kwa upande mwingine uwanja huu una thamani ya bilioni 286. Hakika ni fedha nyingi ambazo zinatumika kuujenga uwanja huu kwa sababu ya ubora, na ni uwanja ambao wenye quality ya viwanja ambavyo tunavishuhudia pale katika mabara ya Ulaya, katika mabara ya Asia, mabara ya Amerika Kaskazini na viwanja vingine ambavyo vinatengenezwa hapa Afrika. Kwa hiyo ni kiwanja ambacho kitakuwa chenye quality, kiwanja chenye hadhi ya nyota 5 kama vilivyo viwanja vingine huko duniani. Kwa hiyo uwanja huu kwa mujibu wa Dr. Damas Ndumbaro ameweza kupendekeza kwamba utakwenda kupewa jina la uwanja wa Dr. Samia Hassan Suluhu ambaye ni rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu ya uwanja huu tunaona kwa upande mwingine ni uwanja bora ambao Tanzania watakwenda kujivunia kwa sababu ya jinsi ambavyo utakwenda kujengwa. Kwa hiyo ukiuangalia kwa upande mwingine, kwa mujibu wa takwimu ni kwamba uwanja huu utakuwa na uwezo wa kuingiza watu 30,000 na wataanza kujenga mara baada ya shughuli zote za taratibu kukamilika. Fahamu thamani ya uwanja huu ni bilioni 286 na una uwezo wa kuingiza mashabiki 30,000 na uwanja huu utaitwa Dr. Samia Hassan Suluhu. Ukiuangalia unavutia kweli kweli, unavutia kwa sababu tunaona kwa upande mwingine utatumika katika michuano mikubwa ya AFCON, na mara baada ya kumalizika michuano ya AFCON moja kwa moja utakuwa ukitumika katika mechi za ndani ikiwamo mechi za ligi kuu ya NBC, mechi za kombe la Azam Federation Cup, bila kusahau uwanja huu utatumika katika mechi za CAF. Kwa hiyo tutashuhudia kwa upande mwingine sometimes vilabu vitakavyokuwa vikishiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika vinaweza kuhamisha mechi kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa na kwenda kucheza katika jiji la Arusha. Kwa hiyo ni kiwanja ambacho kwa upande mwingine kimeweza kuvutia sana kwa jinsi ambavyo muonekano wake unaonekana. Kiwanja iko chenye thamani ya bilioni 286, miongoni mwa viwanja bora na viwanja ambavyo vitavutia ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla ni hiki kiwanja ambacho kinakwenda kujengwa pale jijini Arusha. E bwana, mtazamo wako ni upi kwa hiki kiwanja ambacho kinakwenda kujengwa? Kwa sababu ukiuangalia uwanja huu ni uwanja wenye thamani kubwa bilioni 286, lakini uwanja wa Benjamin Mkapa wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 60,000 uliweza kutengenezwa kwa bilioni 60 na baadaye ukafanyiwa maboresho kwa bilioni 31. Kwa hiyo mpaka sasa uwanja wa Benjamin Mkapa umetumia bilioni 91 na unaingiza mashabiki 60,000, huku kiwanja cha kisasa zaidi kikitengenezwa kwa bilioni 286 na kitakuwa na uwezo wa kuingiza mashabiki 30,000 tu. Nini maoni? Nini mtazamo? Hebu tuambie neno la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.